Mambo vipi?
Aisee, mambo poa ndugu mwandishi wa habari. Wana Yanga, leo tuna furaha kabla tujacheza mpira. Kwa kuwa kikosi changu nimeshakitengeneza, nimemwomba Mungu na nimetoa sadaka. Na mimi kiu yangu kubwa kabisa Yanga sio ligi ya ndani. Mimi kiu yangu kabisa Yanga tangu 35 kombe la klabu bingwa ninamnalo, na sio mimi, timu zote za Tanzania.
Ligi kuu umesharizika nalo tayari.
Na makombe mpaka sasa Jangwani pale, mpaka mengine siyajui ya mwaka gani. Na mimi mwaka huu nilivyokuwa nasajili, tumenena kuwa sisi tumepania kuleta kombe la klabu bingwa. Ndio maana nimemtoa Duba Azam, nimemleta Chama, nikamleta Max pale round about, nimemweka Ucho. Ina maana kile kikosi nimekisajili kwa ajili ya klabu bingwa, huku ni kama sababu. Sasa mimi na pointi moja, lakini nilienda kule nikasuluhu. Hawa sasa waranyani wanakuja hapa. Wakina Mazembe kwa kuwa wao wana vikombe vya kule nani kafu, wao Yanga wanaichukulia ni mtoto mdogo. Yanga imeshabadilishwa na injinia. JSM kachukua minoti kaweka pale. Injinia akasema ngoja tuionyeshe kwamba kila kitu kinawezekana. Na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama anayopenda timu zote, na yeye anasema na waongeni mkono na watupeni nguvu vijana na wachezaji. Sasa hivi tangu mheshimiwa awe rais, Yanga imekuwa ya kwanza kuingia shirikishi mwaka, mshaelewa. Sasa michezo ya sasa hivi ya Yanga sasa hivi imekuwa kubwa. Sio kama umenielewa hapo? Sasa nataka niwapeni taarifa. Wana michezo wote Afrika wajue kwamba Yanga si Yanga ya kitoto. Wasiangalie kukalili jezi ya kijani na njano. Sasa hivi Yanga ni ya moto. Huu ni moto, sio mafuta taa. Huu ni moto wa gesi. Hii ni baraa. Hawa ni wachezaji bingwa. Sasa hivi kikosi cha Yanga ni kama Barcelona, Real Madrid. Sasa hivi tumesajili. Unavyomuongelea Yao Kouassi, unaongelea wachezaji sita wa Simba. Sio kama umenielewa? Ila leo Mazembe kakanyaga hapa kwa Mkapa. Mazembe atatuambia ni kwa nini Mungu alimuumba mwanamke akampa uzuri, lakini wanawake wa sasa hivi wanaota ndefu. Atatuambia ndefu za wanawake zinatoka wapi? Tangu nizaliwe sasa hivi kuona mgomba mwanaume. Mazembe atatuambia mgomba mwanaume umetokea wapi? Tangu nizaliwe sasa hivi kuona mgomba ana mimba. Mazembe atatuambia nani mgomba anazaje?
Kitu gani kinakufanya uwe na uhakika kwamba watajibu majibu kama hayo?
Nina uhakika na kikosi changu. Wewe unavyoona pale Boka unamwona ni mtu wa kawaida. Hizo mbio za Boka sichui. Unavyomuona Aziz Ki, unamwona ni mtu yule. Aziz Ki tunavyomsajili alikula sahani 35 za pilau. Anakunywa maji lita 5. Jitu lina nguvu. Aishai kushindana na chui akampita. Tuna wachezaji. Tumepania kombe la kafu. Na leo nataka niwaambieni ukweli wana Yanga. Yanga leo ni kifungwa. Leo ni kifungwa Yanga. Makoro ambao wanasema sijui nini na nini. Naomba wataponiona wasiniogope.
Wanakusikiliza.
Wanikate pua. Mwarabu mweusi wanikate pua. Emmanuel Mwe mwenye misto ya mahindi Manzese, naambieni wanikate pua yangu au wanikate kiganja, alafu hicho kiganja ukiweka kwenye wallet.
Unaizungumziaje gusa achia twende kwao leo?
Sasa huu msemo ni baraa. Maana ya gusa achia unajua maana yake? Usikae na mpira. Gusa achia. Gusa achia. Pass. Unajua mfumo wa moto wapi? Barcelona. Huyu kocha aliyokuja ukimwangalia kwenye kwapa kule ana muhuri wa Mungu. Nimekutieni muhuri, nendeni kwa uwe kocha wa.
Ulionaje kaka?
Sasa huu ni muhuri, hii ni Yanga. Na Yanga tunaenda kuchukua kombe. Mungu ijalie Yanga, ibariki Yanga. Ila kesho Simba anacheza. Kesho Simba sipofungwa. Narudieni tena. Narudia tena.
Sikiliza hadi kaka.
Narudieni tena. Koro kesho asipofungwa. Kesho Simba asipofungwa, wanikate mguu. Wanikate mguu. Alafu huo mguu wakautwangia kisamvu. Na serikali yasingilie. Pamela Walikamwe, yule mwanamke bikira peke yake duniani, mdogo wangu, akisema kakaangu msimuue huyu hapa, huyu hapa, apigwe makofi. Unamuona huyu? Huyu ni mdogo wangu kabisa, ananifuata mara ya 6.
Yeye mshabiki wa timu gani?
Haya, yeye ni mke wa Ally Kamwe, yule kigori wa Ally Kamwe. Narudia tena, Simba kesho akifunga namweka bondi mdogo wangu kwa midume 20 tu, wakiwa 21 na washtaki. Wamkamate kwa nguvu wakitoka kule, wampeleke mbele ya umu wa watu Kariakoo, wamvue nguo zote wamshenyete, na serikali yasingilie. Lakini wakizidi 21 na washtaki, muulize huyu hapa.
Mazembe leo anachezea ngapi leo?
Mazembe leo anakufa goli 3. Leo ni 3.
Ujasiri wa kuyasema hayo yote unautolea wapi? Unatumia fact gani?
Mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sasa na kikosi chote cha Mazembe na Koro. Sasa nataka niwaambieni ukweli, Watu wote mshawahi kuangalia sinema. Sasa hivi wasanii hawajui kuigiza, kinachobeba wasanii ni kompyuta. Eti mtu sana anatoa skadi, eti si mtu analia uongo, ni kompyuta. Sasa Simba ikiwa anacheza, kinachoibeba Simba ni refa, refa ndio kama kompyuta naibeba Simba. Ateba mwenyewe mfupi, kinu kirefu. Kibudensa anakimbia bila sababu. Tukiangalia nani hapa Shamaroni anajifunga, hiyo ni timu. Andazi na Simba kipi bora? Si bora andazi ule.
Okay, Simba kesho atakuwa na mchezo na mchezo wao utakuwa hauna mashabiki. Unalizungumziaje hilo swala?
Kwanza Simba ameenda kule ana nguvu, kwamba kuna vitu alivikosea hapa, anaogopa watu wasije wakarevenge. Akishaingia anaanza kutetemeka. Aling'oa viti hapo akafanya mimi mambo yenu. Ila nawaambieni ukweli, napenda Simba ishinde, lakini Simba na nani? Simba kesho linaingia hili. Hili. Hili moja. Asipofungwa kesho Simba, narudieni tena, wafanye vitu viwili, Mwarabu mweusi, Emmanuel Mwe, viwili. Waangalie, waje wanikate mguu, huo mguu watuangie kisamvu, au waje wakamchukue mdogo wangu Pamela. Wameshenyete.
Umekubaliana na hilo?
Huwa anachokiongeaga simpingagi.
Sawa. Brother, unazungumziaje mchezo wa kesho pamoja na wa leo kwa kugusia?
Kwanza mchezo wa leo, kwanza nashukuru kwamba nimekuja uwanjani. Mimi sisi wana soka hatupendi, sisi sio mashabiki maandazi kwamba tunakaa uwanjani nyumbani tunasubiri mpaka timu ishinde kwamba tuna nini.
Wewe na shetani wa Yanga.
Mimi na shetani wa Yanga kwanza bro, shetani wa Yanga mimi ndugu yangu, tunajuana vizuri, mdogo wake tunajuana vizuri sana sana, mpaka nyumbani kwake huyu bwana napajua, mpaka ugomvi wa Mama Labiat na huyu bwana na ule ugomvi wa Mama Labiat pamoja na shetani wa Yanga.
Usiondoke kaka, dakika tatu tu. Yes. Sister, simama mpaka.
Mimi ndo mimi hapa, njoo mke wetu mtarajiwa bwana. Unaona pako nani huyu bwana Mama Labiat na shetani, ule ugomvi mimi ndo nilienda kuweka sawa. Huyu bwana hizi hadi zake anaweka. Alisema mimi ningekuwa mwanamke Maela angenizalia watoto watatu. Mama Labiat akasikia, ukawa ugomvi wa kwenda kuachana. Akanipigia simu, Mwarabu mweusi uko wapi? Ngombe niko nyumbani, njoo haraka sana. Nikaenda tukaenda kuweka sawa, ule ugomvi umeisha. Mama Labiat amerudi. Baada ya kurudi anaweka tena ahadi zake. Anaweka ahadi, anasema kwamba leo Mazembe kishinda anamweka ahadi nani?
Wamchukue mdogo wake.
Mama Labiat. Dube akamchukue. Anaweza akamchukua na shemeji ni mzuri na mashallah. Kwa hiyo soka leo mchezo ni mgumu kwanza kwa Yanga na Mazembe.
Kwa Yanga.
Kwanza ukiangalia huyu ndugu yetu Mzembe ni huyu ni Mazembe. Mazembe kwanza bosi wao Moses Katumbi kawaambia kila goli mkishinda na kupeni milioni 100. Kila goli milioni 100. Hata tu kushinda. Akaambia mchezo wote yani mkiondoka na pointi 3 na kupeni milioni 500. Kwa hiyo huu ni mchezo mgumu. Sawa sawa kama unavyoona goli la mama. Goli la mama ni kila goli mama anasema ni milioni 5. Kwa hiyo goli la milioni 5 mama, huku kuna milioni 5, huku kwa Moses Katumbi kuna milioni 100. Kwa hiyo milioni 100 na milioni 500 ni hela ndefu. Hata ningekuwa mimi naingia uwanjani kivumbi na jasho ningeenda kuonyesha.
Leo shetani wa Yanga amesema kwamba leo TP Mazembe watajibu maswali yote ambayo yalikuwa watu wanajiuliza vichwani mwao, na watajibu maswali ambayo yalikuwa yajibiki kwa kipigo ambacho wataenda kuchezea kwa siku ya leo. Unalionaje hilo?
Mchezo kwanza mchezo una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna sare na kufungwa. Kwa hiyo usiingie uwanjani moja kwa moja vantage yako kwa sababu niko nyumbani. Niko nyumbani naingia uwanjani kwenda moja kwa moja naenda kushinda. No, muangalie na ule mpinzani wako amejipanga vipi. Kwa hiyo asiende moja kwa moja kwenda kuingia uwanjani akasema mimi naenda kushinda. No, mpira hauko hivyo. Ndio maana mpira ukaambiwa mpira una matokeo matatu. Kuna kushinda, kuna kushinda, kuna kutoa draw na kufungwa. Kwa hiyo asiingie uwanjani moja kwa moja akasema mimi naenda kuchukua pointi 3. Angalie na huyu Mazembe kajipanga vipi.
Na upande wako siku ya kesho?
Kwa siku ya kesho sisi kwetu hatuna pressure. Kwanza tunashukuru tumefika salama salimini, wachezaji wetu wote hakuna anaumwa mpaka sasa hivi. Labda tuangalie kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba kesho sisi Simba Sports Club tunaondoka na pointi 3. Pointi 3 na goli 3. Yaani hiyo haina ubishi kwamba kesho sisi pale tunatoka mpaka kesho tutakuwa na pointi 9.
Ndio.
Pointi 9. Kesho mimi nimelala siku mbili hizi. Wallahi nakwambia maneno yangu yatunze, utakuja kunitafuta utasema Mwarabu mweusi kwa nini umeona hivi?
Ndio.
Elia Mpanzu nimemuota toka juzi. Mpaka kuna mtu mmoja nikamwambiaje bwana mimi kila nikilala siku mbili hizi. Hii sio story, nakwambia ukweli. Kila nikilala namwambia bwana ndugu yangu Elia Mpanzu namuona anashinda goli Goli mbili.
Ndio.
Kwa hiyo kesho Mwenyezi Mungu akajalia pap, Mwenyezi Mungu yani kamjalia akaamka salama mpaka ile saa 1.
Ndio.
Yani yuko safi, akiingia uwanjani anaondoka na goli mbili Mpanzu.
Uhakika.
Uhakika Mpanzu. Kwa hiyo sisi kesho tunaingia kule, mama tu atuandalie yetu milioni 15 yetu ikae kisawasawa.
Ndio.
Najua mama anaga mbambamba. Tukishinda tu pale dakika 90 tu hela yetu tunapewa na waziri wa michezo.
Ndio, tukiachana na idadi ya magoli, nadhani Mpanzu ataenda kuongeza nini pale kwenye safu ya nini pale ya katikati pale.
Kwanza Mpanzu, Mpanzu kwanza yupo kwanza kikosi kwamba kesho nani Fadlu huku nyuma angenyanzia na mabeki watatu. Sawa, eh? Pale katikati angempanga Debola, Ngoma asikose. Kule mbele anipangie nani huku anipangie Kibu, katikati hapa anasogea katikati nani Kisasambi, kule ananipangia Elia Mpanzu. Tunaenda na sweka mmoja, angesimama pale asimame nani Ateba. Akisimama Ateba pale kidogo, Ateba sababu ana nguvu nguvu, anakaa na mpira, itakuwa ni vizuri kwamba Waarabu yani ikija kutokea wakatufunga kwanza itakuwa ni aibu. Mama Samia Suluhu Hassan atasikitika, waziri wa michezo atasikitika, hata huyu kamanda wetu Juma Mulilo, kamanda wetu wa Dar es Salaam, aiseme Juma Muliro, hakuna kamanda alikuja kuwatuliza hata majambazi, kamanda ni mzuri sana. Kwanza atasikitika. Yaani Simba hii naijua hii, ubaya ubwela. Yaani wanaenda kufungwa na Waarabu. Hilo swala litakuwa ni swala la aibu kwamba mpaka sasa hivi sisi wana Simba tunafurahi, unatuona tumekuja uwanjani tuna enjoy, tumependeza kwamba tuna vibe kwamba kesho sisi Simba Sports Club tunaenda uwanjani.
Tuna vibe unajua.
Kwanza hamna mashabiki.
Na umkumbushe kwanza kwamba wale jamaa mpaka sasa hivi washatibwana na ule kocha. Yaani ni kuanzia jana yule kocha tayari kibarua kimeota nyasi. Kwa hiyo sisi ina maana kitendo cha kumfukuza yule kocha ni kwamba tayari kuna hofu kubwa wanaiogopa kwa Simba. Kwa sababu Simba anapohitaji jambo lake hajali ugenini, hajali wapi, awe kwenye kichaka, awe sehemu yenye Simba wakali zaidi, kwamba kwa sababu yeye mwenyewe ni Simba hawezi kumuogopa Simba aliyokuwa pembeni.
Tushamaliza.
Na ndio maana ukitizama sasa hivi pale Simba hakuna zaidi ya kusema anatafuta pointi 3 ama sare, kwa sababu wale wapinzani nao wataingia kwa hofu kwamba jamaa nyumbani kwao walitufunga, lakini bado akiwa na fikra ya kusema tulifanya fujo na tukamfungiwa. Kwa hiyo ukitizama zaidi kimchezo, Simba bado ana advantage kubwa sana, kwa sababu ule kocha wao, kwa sababu hatakuwa katika nafasi ya kusimama katika benchi. Kwa hiyo pia sisi tutumia ile advantage ambayo itatupa matokeo tuweze kurudi na pointi 3 nyumbani.
Unyama kaka.
Unyama haina noma.
This is MBUGHITV.
Habari, kazi na Sara.